Baby, uko sure mzee wako ameenda kazi wiki mbili ndio?
Yeah, ameenda kazi for 2 weeks.
Hey, wa, hiyo sasa iko sawa. We, wa, hey, hey. Hey. Hey, hey. Sasa wasemaje?
Baby, mimi nakwambia mimi nilikuwa nimekumiss.
Mimi nilikuwa nimekumiss baby.
Mimi nilikuwa nimekumiss sana.
Saa mimi naona kupenda baby.
Mimi pia nakupenda pia. Acha niangalie mwenye anagonga kwa mlango. Ah, mume wangu. Karibu mume wangu.
Na huyu jamaa ni nani?
Huyu ni ndugu yangu.
Ndugu yako?
Mm.
Wewe ni ndugu yake?
Dadangu.
Na si mimi najua familia yako yote, mandugu zako.
Huyu anatoka kwa kina mama.
Kwa kina mama.
Mm.
Na mbona mimi sijamuona?
Hata nimetoka kule nyumbani, baba amesema umekaa sana bila kumpigia simu, hajui shida ni gani.
Hii mambo yako hata ni kama sielewi. Acha nikae chini nikusikize sasa. Sasa niambie.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia, mimi ni kijana kutoka upande wa kwa kina baba.
Upande wa kina baba.
Eh. Sasa mimi ni kijana nambari 3.
Kijana nambari 3?
Eh. Upande wa watoto wa baba.
Endelea.
Sasa nimetoka huko hadi ilifaa tukuje na baba, ni vile baba alikuwa na mashughuli ya shambani, unajua sasa watu wanavuna, alikuwa anatoa mahindi upande wa shamba.
Wewe, ngoja, ngoja. Atukuje na baba.
Eh.
Na si nimekuja naye hapa nje.
Umekuja na yeye?
Eh, ako hapa nje. Tulia, acha nimlete sasa hivi.
Sasa tumekipata. Leo ndio tumekipata.
Na wewe ndio umefanya. Wewe ndio umefanya haya yote. Uliniambia bwanako ameenda kazi.
Alikuwa ameenda, alikuwa ameenda.
Atarudi after wiki mbili. Wewe shauri yako. Mimi sijui vile mimi naweza kutoka kwa hii shida yote.
Sawa, harakisha, harakisha. Harakisha.
Yeah, habari zenu?
Nzuri.
Karibuni. Karibuni.
Asante.
Rudi ndani shemeji. Baba amekuja. Karibu, karibu. Karibu.
Dada. Mambo.
Mtoto wangu. Mambo vipi?
Salama baba.
Mzima? Ndio dada yako. Keti chini.
Leo ni vizuri nimepatana na familia mzima. Nimekutana na baba, mama na hata pia watoto. Yeah, na kijana wenyu hapa.
Kijana, unajua nini kijana wangu? Mimi na mke wangu hapa tumefanikiwa na watoto watatu. Wa kwanza huyu hapa mkeo wewe. Wa pili huyu hapa. Alafu na kijana mmoja. Lakini si huyu.
Baba, sasa mimi ndio huyo mtoto wako wa tatu huyo. Mwenye anaitwa Kea. Babu, unakataa unijui.
Ah, hapana. Juu mimi nakumbuka mzuri mke wangu.
Na
Kwani haumfahamu kijana yetu? Ya kuwa huyu ati Kea. Na Kea mwenyewe kweli amepotea. Binti yangu.
Walai, kwani babu unifahamu? Dada, si mimi ni ule ndugu yako Kea.
No, you know my brother.
Unajua ndugu yangu hapa hivi wakati sisi tunatoka mjini kule. Sisi tunapita hivi kwa njia unaambiwa wekeni simu mzuri, wekeni simu mzuri. Sisi tukaweka simu. Kumbe wanaiba hadi baba ya watu. Sasa kijana wangu, wewe ni Kea.
Eh.
Uko serious?
Eh, mimi ni Kea.
Mke wangu.
Huyo anataka kusema mimi nilikuwa nakuchiti. Sawa. Unajua mimi kijana wetu. Ah, sawa basi. Mimi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kea baba.
Kea. Sawa, wacha huyu ni mtoto wetu.
Hai baba, mimi ni mtoto wako.
Sawa, nimekubali. Shemeji, keti chini. Shemeji, binti yangu. Leo nimekaa nikaona shemeji kakuja akanitembelea. Nikaona ni vyema tuje hata si kijijini huku. Mtoto wangu hapo na binti yangu nimeamua niwaletee. So ningependa kama utajali utuandalie hata kitu tukule. Unajua kwetu mjini huku mambo ni fly. Lakini huko kijijini ai. So ningependa tuzungumze, wewe tuandalie kitu ya kula.
Sawa baba, acha niende dukani nikanunue kitu ambayo unaweza kula. Naenda na ndugu dukani.
Twende dada. Si nilikwambia mimi. Mimi najuanga kuchanganya watu.
Ndio maana nakupenda.
Unaona vile nimemchanganya? Si sasa tuweze kuelekea kule dukani.
Ndio.
Halafu tukirudi tena nakuja kuwachanganya changanya na waambia mimi nataka kuelekea kule kazini. Sasa tuelekee kule dukani.
Maana nakupenda.
Twende. Sasa dada, mimi nataka nifike kule kazini na ngojwa huko. Sasa naweza kushikilia hizi vitu.
Tulia, tulia. Kuna kitu nataka tuongee kwanza. Wacha mama yako hapa hivi akuambie.
Wewe kijana umenisumbua sana. Hiyo miaka yote umenisumbua. Acha shemeji yako aongee naye.
Unajua Kea, wakati mimi nilitoka hapa nikaenda kumtembelea babako hapa hivi huko kijijini, watu wanasema Kea amekuwa mbaya, unaangamiza watu, yaani umekuwa mtu wa kusumbua tu kabisa huko. So kulingana na mimi, kwanza vile nilienda huko, wanakijiji wanafikiria babako hapa hivi amekuficha huku. So kulingana na mimi, mi naona Kea, mimi ni polisi na kufunga miaka 15. Ama unasemaje ya mamake Kea?
Afungwe miaka 50. 15 ni kidogo.
Ah, mimi hata mimi sioni kayo. Afungwe tu miaka 100. Ama aje binti yangu.
Ndio.
Wewe, mimi si Kea. Na nyinyi pia si wazazi wangu. Ama aje dada?
Wewe kama baba wewe.
Mkwangu. Sio ni kijana wetu?
Naam, ndio ni yeye.
Binti yangu. Oh, si kijana wetu huyu.
Ni yeye, hadi kwa sura ni yeye.
Si mtoto wenyu. Mi si kijana wenyu. Wewe.
Sasa pia unakana wazazi?
Hapana.
Tukana, si umeona?
Hapana.
Ndio huyo hapo. Mwanajeshi. Ule ambao ulikuwa unamtafuta huyo hapo.
Ni yeye huyu.
Sasa mimi naona namfunga miaka 100.
Mwende naye. Hivyo.
100 hata kidogo huyu. Huyo akaoza
Umenisaidia.
Huyo sasa anauzia ndani.
Hapana, mimi si Kea. Ama aje?
Wewe ni Kea.
Hapana, mimi si Kea. Hapana. Mimi si Kea.
Simama
Babu.